Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Tukiwa tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa neema yake Allah na taufiki yake ameweza kutuneemesha tukawa na siha na afya ya kuudiriki huu mwezi wa Ramadhani. Yapenda tukumbushane katika masaili yanayofungamana na dini yetu hii ya Uislamu. Nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhan, alikuwa akiwapa bishara njema masahaba zake wakati ambapo unaingia mwezi huu wa Ramadhani. Kana alayhi salatu wassalam yaqul, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, qad jaakum shahr Ramadhan, kwa hakika umekujieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, mwezi ambao Allah ameubariki, tufattahu fihi abwabul jinan, ndani ya mwezi huu Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya pepo. Kwa maana ndani ya mwezi huu hufunguliwa milango ya pepo. Watughallaqu fihi abwabu an-niran, na ndani ya mwezi huu wa Ramadhani hufungwa milango ya moto. Watusaffadu fihi shayatin, lakini ndani ya mwezi huu wa Ramadhani hutiwa pingu minyororo mashaitani. Fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kunapatikana usiku mmoja ni bora kufanya ibada kuliko kufanya ibada miezi 1000. Kisha akasema, man hurimaha faqad hurim, Muislamu yoyote ambaye amediriki Ramadhani kisha akawa hajatekeleza maamrisho ya Allah ndani ya Ramadhani na akawa amezuiliwa kupata kheri zake, basi huyu amezuiliwa kupata kheri zake. Ayuha almuslim, ewe Muislamu, shahrun